Usikuje nyumbani uone hapa kuku imefura imelalia mayai, unaambia mama ati akuchinjie hiyo kuku. Hapana.
Hiyo ni hasara.
Kuku ya Kingitai hatuchinji. Hiyo ni kuku ambayo inachunga zingine. Si namna hiyo. Basi. Kitu kingine, na kuku kama itachinjwa hakuna special. Mama akichota nyama atachota tu nyama, ukiangukiwa na shingo tosheka na hiyo.
Hata kama ni makucha.
Kama ni makucha tosheka, pambana na hali yako.
Alafu unajua wamezoea furaha hii.
Wamezoea fry huku ni vitu tuna huku ni supu.
Supu.
Kwa sababu watoto ndio hawa lazima wakuwe supu ikue.
Supu mingi ugali kubwa.
Supu mingi ugali ndio, kwa sababu hatuwezi kupika fry na watoto ndio hawa, watakulaje nini?
Kunywaje supu?
Kwa hivyo tumeambia hata mama na anasikia, tumemwambia kwamba raundi ya kikao kuku akawe tu pro nini tunataka vitu kwa usawa. Ati hakuna mambo ya watu ya Nairobi wanakawia steak. Sisi tunapewa tu mapapara hii tu hii.
Hapana.
Hapana, hiyo haitawezekana hiyo.
Nagawa kwa usawa.
Hatuwezi kuwa tumelisha kuku kuanzia Januari mpaka Disemba na sisi tunakula mikucha.
Nalisha wote Nairobi. Ai.
Hiyo ni makosa bwana. Githeri hii iko kwa wingi. Kwanza sasa tumefuna maragwe nini, mahindi tumefuna funa, githeri iko. Kwa hivyo ukipata siku nyingine mama ampike githeri, changamkie hiyo. Wacha kusumbua watu hapo unataka special diet. Kama ni special diet, ambia boss wa NMS Nairobi huko akuandikie barua special diet.
Eh.
Wewe ambia NMS boss.
Alafu unajua kitu moja, watu ya Nairobi wanakuja na sukari kilo 2 na wanataka kwenda na mahindi gunia 2.
Na ni kweli umesema ukweli ndugu.
Sasa unaona hiyo kitu si mzuri.
Eh.
Mwezi kuwa mmekuja na sukari kilo 2 kutoka Nairobi kufika Januari wanaendanga tarehe 2 3 hapo.
Tarehe 2.
Wanapotea wanaenda bwana.
Mahindi gunia 2 wanaenda kuku, ndizi.
Sasa nyama mahindi gunia tumewafungia sijui nini kuku mnaenda mnarudi nayo.
Na umekuja na zawadi kidogo tu.
Ah, hiyo ni tabia hiyo.
Raundi mpaka tuangalie.
Hiyo ni tabia. Kitu kingine nini hiyo? Watoto tunajua mnakuja na wao. Na saa hizi nyumbani huku kuna shamra shamra. Kama mnakuja na watoto wenu kutoka Nairobi, tunajua ni sisi ni wajomba wao, mashangazi wao. Kama mnakuja na tunawapenda. Sisi hatuwezi kukua maids kwa kijiji huku.
Yeah, kabisa.
Kama unajua unakuja na mtoto na unataka kuenda kwa jirani sherehe, hata licha ya corona kuna sherehe kidogo kidogo inaendelea, bado tunapeana wasichana kwa kijiji, tunapeana na kuchukua.
Yeah.
Kama unataka kuenda sherehe, enda na mtoto yako.
Yeah, ni msisa.
Hapana, waachie mimi mtoto kwa ati nichunge boma na mtoto na wewe umeenda sherehe, hiyo ni tabia hiyo.
Hapana.
Na mkuja na carriers basi, wakuja na baby carriers.
Bibikare sasa bebe kwa mgongo.
Hizi zao za matairi hizi.
Eh.
Wanaweka mtoto na kusukuma yeye.
Haina shida.
Na mjue huku nyumbani hao watoto wajui mambo ya baby carriers hiyo.
Ni matope. Hakuna.
Watang'oa hizo matairi.
Itakuwa gari.
Kwa hivyo mkipata watoto wameng'oa matairi ya baby carriers yenu msitulaumu. Kwa sababu amuletangi, mnatuletea tu December kwa Depression.
Unajua saa hii ni wakati ya kung'oa maragwe.
Sasa kuna kitu kingine, hatuna shower. We don't have a shower. We don't have a shower huku nyumbani. Kama vile nilikuwa nimesema tunaongea tu kwa kisakati.
Sakati tu.
Unaingia tu mahali una sanitize kidogo na kuoka na kutoka. Kwa hivyo msisumbue watu na Kiingereza mingi hapa ati can you get some shower please? No, we don't have showers. We don't have a shower. Ndugu, kuna shower?
Hakuna.
Hakuna ai.
Ai, unaoka tu na maji moto hakuna, unaoka tu na maji baridi.
Enda ukuta huko.
Pengine aende mtoni huko aende aoge.
Ama uende mtoni huko kwa nini?
Sababu walikataa kujenga makisakati ni.
Hey, mlikataa kujenga bafu digital. Sisi tunatumia yetu kisakati. Kwa hivyo in short, that is our irreducible minimums. Kujeni nyumbani, we love you, our brothers and sisters. Kujeni nyumbani lakini mfuate masharti, mkae kama watu wengine.
Usisahau kuvaa mask.
Na mkuje kama mmevaa mask. Unaona? Si mnaona mvae mask. Msiseme ati mimi sijavaa mask kwa sababu this huyu amevaa mask, huyu amevaa mask. And I'm addressing you.
So you are safe.
So lazima nitoe nini maneno itoke mzuri.
Itoke vizuri.
So msianze kunirushia mamawe hapo. Basi mkuje nyumbani na mubehave. Mubehave. Otherwise you happy Merry Christmas, karibuni nyumbani, tufurahie.
Karibu kabisa.